Ila wakati huu maandamano yanafanyika pamoja na goons, tofauti na ilivyokuwa katika maandamano ya awali. Na wakati huu utashuhudia kwamba pia wananchi wameamua tutalinda mali zetu kwa vikundi kwa vikundi, kama ilivyokuwa katika CBD Nairobi. Kuna wale ambao ni maafisa wa polisi ambao wanasema pia sisi tunakubaliana na kile wananchi wanataka, na upande huu mwingine kuna wale ambao wameshika kabisa swala ama jinsi ambavyo walikuwa trained, na nikawa nikifikiria tukiendelea jinsi tulivyo, tumehusisha goons, tumehusisha wananchi, ni nani ambaye atakuwa basi tunaweza kusema ndiye atawajibika katika masuala ya usalama?
Serikali imeshindwa kuwajibika kwa sababu nakumbuka ule mwaka uliopita wakati wale vijana wa Gen Z walienda kwenye barabara na kuandamana. Ile maandamano yalikuwa very peaceful mwanzo mwanzo, walikuwa hata wamevaa sare rasmi, wametembea na simu, wamebeba maji. Ilikuwa tu ni kwamba serikali wasikize, wapeane petition vile sheria inasema, alafu waende nyumbani. Lakini kuna mtu ambaye kwa sababu ya ujinga yake tu, mimi sijui ni nani, lakini lazima kulikuwa na mtu ambaye aliona akasema kwamba hawa vijana vile wanatembea, vile wamevaa, ni kama wanatoka like middle class vile walikuwa wamevaa, na akajua kwamba ukienda kule Kibera, kule Kawangware, unaweza pata vijana wa rika lile lile ambao they're hopeless kabisa, ndani ya maisha wapo, hawana hope, hawana matumaini katika maisha, wale ambao ukipatia fedha kidogo kwamba kazi yako ni kwenda waambia hawa jamaa wanataka kuharibu serikali, wanataka kuharibu mali, mwende muwapige. Watajitokeza, waenda wafanye hiyo biashara, waende nyumbani. So yule mtu ambaye badala ya kutumia maofisa wetu ambao wako trained kusimamisha maandamano, aliamua kwenda kuleta raia vijana wa rika ya Gen Z bado na kuwapatia pombe na kuwapatia pesa na kusema kwamba mwende mfanye vile mnataka na serikali haitawashika na tutawalipa kitu. Yule mtu ndiye ameharibu Kenya vile tunaongea sasa hivi. And we are trading on a very very dangerous ground. Maana hawa jamaa sasa wameanza kujua kumbe unaweza kuja kule town unaenda uvamie mali ya mtu na polisi akiangalia na kuna jambo litafanyika. Milisha huanza namna hiyo na itafika mali askari watu wa usalama sijui kama wanafika 300,000, 300,000, I don't think so. Kenya iko na wananchi 56 million, almost 60 million. So assuming tu vijana tu elfu milioni 20 tu amue kwamba sasa sisi tutafanya kazi ile polisi wanatakana kufanya maana wameshindwa. What is going to happen? Na Kenya hii kupata bunduki is very easy. Nenda tu hapa Uganda pale kwa mpaka wanapata bunduki. Na wakati bunduki inalia, three quarters of police officers wote hakuna yule atajitokeza. Nimekuwa pale mimi naelewa. Askari wamekuwa trained, risasi ikilia unaanguka chini, inaitwa covering fire. Unaanguka chini alafu na cover fire. Cover fire by firing. So risasi ikilia namna hii askari wote watafanya nini?
Natangu.
Wataenda chini. Mimi nimekuwa kule kwa Rift Valley, unapata wakora wanakuja wanne, wana surround GSU camp ambayo iko na askari 45 na wanapiga tu risasi moja kutoka pande ingine kutoka pande, wale wanne au askari watalala chini mpaka asubuhi. So mnaanza kuonyesha raia. Kuna raia wengine ambaye hata hajakuwa karibu na polisi amebeba bunduki, lakini unamuonyesha kwamba unaweza kutembea na askari ubeba rungu na uvamia duka la mtu ibe mali na hakuna kitu hatua itachukuliwa kwako. Na huyu mtu anakaa pale kule informal settlements, kule mali kule ile kwenye vitongoji duni vile tunasema, hana matumaini, hata ajui chakula kitapatikana lini. Next time mwenyewe atajileta pale kwa barabara. Na wakikuja wengi nini, what is going to happen? So kuna watu ambao wanafanya vitu ni kama ni short term, kwamba haya maandamano saa hizi waje tutafute vijana waende waisimamishe, lakini hawajui kwamba wanaanza kujiweka msingi kwa matatizo ambayo yatakuja kusumbua sisi.
Katika masuala haya ya goonism kumekuwa na lawama, manake utapata upande wa serikali unalaumu upande wa upinzani, upande wa upinzani unalaumu upande wa serikali, ila zaidi ambaye anaumia ni mwananchi. Hili swala linastahili kutatuliwa kwa njia gani?
Upande wa upinzani hatuna sababu yote ya kuleta goons kwenye barabara. We have got no reason whatsoever. Kwa sababu ile mambo ambayo tumekuwa tunaongea juu yake ni kwamba uchumi umeharibika, hata wafanyabiashara wanaumia. Watu wamechukua maloans kwenye banki hawezi kulipa. Kila siku na foreclosure, watu wanaambiwa kwamba umeshindwa kulipa. Kuna wengine wameenda kuchukua madeni kule kwa Shylocks. Na watu tunaishi nao tunaona. Tumekuwa tunasindikisha serikali kwamba please angalia mambo ya uchumi, mambo ya taxation imeumiza wananchi sana, wanaumia. Sisi kama upande wa upinzani we have got no reason whatsoever kwenda kuambia ati magoons, hata tuna fedha ya kwenda kwa haya magoons, ati wakuja waingie kwenye maduka za watu na waharibu. Hii ni biashara ya watu ambao wako ndani ya serikali. Wale ambao siwezi kusema kwamba labda rais anahusika, lakini unajua at the end of the day the buck stops at his door. Kama kuna watu ambao wanafanya mambo kwa jina ya rais ama kwamba hii ni utawala wetu lazima tu defend. Nimeona mbunge mmoja sio Belgut, chairman wa defense committee, akisema kwamba hii utawala lazima wailinde na lazima ikuwe ya two term.
Actually yeye amesema kama ni sio shoot tu kwa legs, shoot to kill yeyote ambaye anakuvamia.
Yes. Shoot to kill. Sasa unaona kila mtu anaanza kutoa amri yake, shoot to kill, shoot to kill. But the day itakuwa ni mtoto wako ambaye amepigwa risasi kwa sababu kulikuwa na amri ya shoot to kill. Watu wataamuka kwenye usingizi. Maana wewe unajua kwamba hiyo amri umetoa inaenda kuwa mtoto wa mtu mwingine, sio mtoto wako. Your children are cushioned.
Ya watoto, mtoto wa waziri, mtoto wa MP, hakuna wakati atapatikana kule kwa barabara. Kwa hivyo ile order ya shoot to kill haitamwathiri yeye, lakini wewe jiulize kama ile order umetoa itakuja kuathiri mtoto wako kweli kweli, utasimama na hiyo order useme kwamba shoot to kill na piga tu mpaka uue, sio kupiga mguu vile rais amesema, asema hapana, piga mpaka kichwa mtu afanye nini, mtu aage. Ni kwa sababu kuna watu vile nilikuwa ninasema ni kwamba kuna watu ambao wamejiweka outside the society that are operating above it. Ile problem ambayo Wanakenya wanapitia hawa haiwahusu, hawa wako kule juu. Ndio naona mtu anasema shoot to kill na anacheka.